Majira ni saa 9 saa za Afrika Kati. Hii ambako unasikiliza ni Baraka1 TV na tuko tarehe 5 za mwezi wa 7 2026, ni saa 9 saa za Afrika Kati, 10 majira Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga na kipindi ambacho kunasikiliza ni kipindi cha habari na maelezo kutoka Baraka1 TV. Katika kipindi hiki cha habari na maelezo tutazungumzia kwamba kwa sasa Rwanda imechukua viwanja, namaanisha parsele nyingi maeneo ya Goma, Bukavu, Masisi, Rutshuru na hivyo kuanza kuwaweka Wanyarwanda hayo maeneo na wenyeji wa hayo maeneo wakiondolewa na kufukuzwa kabisa. Wapinzani kwa leo hii wako jijini Bujumbura kukutanana na Rais Evariste Ndayishimiye baada ya rais wa Burundi kuwaita ili waweze kuwasikiliza kuongelea kuhusiana na shida ambayo inawakumba wapinzani. Pia siku ya tarehe 3 za mwezi wa 7 2026 Mnyarwanda kwa jina la Jenerali Baudouin Ngaruye ameweza kusababisha mauaji ya watu 10 maeneo ya Nyange, Sheferi ya Bashali, teritwari ya Masisi. Na pia swala la Moise Nyarugabo kwenda kutembelea kambi za Wanyarwanda na kuhamasisha waweze kuingia katika jeshi lao, tutagusia hilo swala. Na vile vile mapigano yameripotiwa mapema kuamkia leo asubuhi maeneo ya Katale, Rumangabo, ambako wazalendo wameingia mpaka Rumangabo na kuondoka na silaha nyingi huku wakiwa neutralize magaidi wa RDF kutoka Rwanda M23. Na vilevile kwa upande wa Kivu ya Kusini tarafani Walungu pia FARDC wamefanikiwa kuingia maeneo ya Kaziba Santre, huku mapigano yakiwa ni makali na wamefanikiwa kuchukua baadhi ya silaha na vifaa muhimu vya kijeshi kutoka kwa magaidi wa M23. Karibuni sana, hayo na mengine kwenye kipindi cha habari na maelezo. Pia nitazungumza kuhusiana na Raporo Mapingi. Matangazo haya unayapata kupitia Mutula FM kwa maeneo ya Shabunda, na usikose pia kufuata matangazo yetu kupitia Mwangaza TV, na usikose vilevile kushiriki na sisi katika Operation Saidia Muzalendo, na itakufanya kuwa unapata taarifa zetu kila wakati. Tuanze na taarifa za chini kabisa. Leo kuliripotiwa mapigano huko jimboni Kivu ya Kaskazini, maeneo ya Nord Kivu akse ya Rutshuru usiku wa kuamkia tarehe ya leo, yes, jana kuamkia leo majira ya saa 5 hivi kwenda 6 za usiku mpaka kufika asubuhi ya saa 9 alfajiri, mapigano makali yalizuka maeneo ya Katale hadi kufikia ndani ya kambi ya Rumangabo, wakati ikiwa ni kuelekea pia kwenye mbuga ya wanyama ya Virunga, Parc National de Virunga, karibu karibu na Katale. Mapigano hayo yalifanikiwa pia kuingia hadi ndani ya kambi ya M23 maeneo ya Rumangabo. Nini kilifanyika katika hayo mapigano? Ni kwamba vikosi vya wazalendo viliweza kushambulia kwa kushtukiza wanajeshi wa Rwanda RDF na hivyo kufanikiwa kuweza kuwakunguta vipasavyo. Kitendo hicho cha wazalendo walifanikiwa kuingia kwa lengo la kujaribu kupima maji na unga kama viko sawa, kama vinaendana ama kuna mapungufu yoyote. Na baada ya hapo wazalendo waliweza kujiondoa tena Rumangabo na kwenda kwenye sehemu zao za siku zote. Kitendo hicho cha wazalendo kuweza kushambulia Rumangabo na sehemu zingine ambazo kulikuwa kuna magaidi wa M23 wamefanikiwa kuweza kuchukua baadhi ya silaha na hivyo kuweza kujilimbikizia silaha pamoja na risasi za kutosha. Tukiingia tarafani Walungu jimboni Kivu ya Kusini, mapigano yameripotiwa maeneo ya Kaziba Centre.
kuanzia majira ya saa 11 asubuhi ambako wazalendo wamesababishia maafa makubwa kwa magaidi wa M23. Baada ya wazalendo kuingia maeneo ya Kaziba, walifanikiwa kuchukua gari kubwa ya kijeshi blende moja, pia wamechukua char de combat moja kutoka mikononi mwa RDF ambayo maarufu inaitwa kwa jina la tank. Kitendo hicho kimeweza kuwatia hasara kubwa magaidi wa M23. Hizo ni habari kutoka maeneo ya Kaziba. Kitu kingine pia ni kwamba kwa sasa Moise Nyarugabo ameonekana kwenda maeneo ya Kakuma. Tulizungumzia hizi taarifa zetu asubuhi kwenye kipindi cha Amka na Baraka1 TV, kwenda kwake Kakuma, kwenda kuzungumza na Wanyarwanda vijana wa Kitusi ambao wanapatikana katika hayo maeneo ili kuweza kuwaingiza ndani ya makundi yanayomiliki silaha kinyume na utaratibu. Ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Moise Nyarugabo iko na kuja kuwadanganya. Moise Nyarugabo iko na waingiza katika mitego ambayo mtashindwa kujiondoa. Moise Nyarugabo iko napoteza maisha yenu bure. Watoto wake wako Ulaya wanasoma vizuri, wanaishi vizuri. Nyinyi watoto wenu mko mnawatuma waende wafie nchi ambayo sio ya kwenu. Unaona, niwaambie kitu kimoja. Nyinyi waliwadanganya mwile katiba ya Babeligerant ya 2006, katiba yenye ilisema yote mwalikuja avant 1960 Mukongo ni Congolais. Ile ni katiba yenye ilitengenezwa na Wanyarwanda juu ya kufavorize kuwapa nationalite Watusi. Lakini katiba ya Mkongo yenye iko depuis Etat belge ambayo Mobutu pia alikuja kurisi na kufanya mabadiliko kidogo, inasema hivi: Zaïrois d'origine ni ule wa baba na mama. Sawa? Zaïrois d'origine ni ule wa baba na mama mwenye alizaliwa Muzaire. Avant partage ya Afrika alikuwa iko Mzaire, ule ndo Zaïrois. Na ndo ile katiba yenye wapi nini Barebel baliweza kuitoa wakatengeneza hii nyingine mpya ambayo nyinyi kwenu mko mnajipigia kifua ke mko wa Kongole wakati mko mnajidanganya bure. So siwezi sema kwamba hatutaishi pamoja sababu binadamu tumelazimika kuishi pamoja. Kongo iko na mpaka na Rwanda, na iko na mpaka na Burundi, na ita remain kuwa majirani mpaka siku dunia itakwisha. Hatuwezi kuhamisha mpaka na mpaka hautahamishwa. Otherwise tufunge tu kwamba hatuna mawasiliano na Rwanda, tunafunga mipaka yetu na Rwanda. Hakuna gari ya, donc hakuna biashara yote ya Kongo na Rwanda, hilo linawezekana. Lakini kuhamisha mipaka kwamba Rwanda itoke isogee nyuma, hilo haliwezi kutokea. Kwa hiyo tuko na obligation ya kutafuta amani. Sawa, sisi sote tutafute amani, huyu abaki kwake, huyu naye abaki kwake. Hilo linatosha kuliko kuingiza watu katika matatizo makubwa ya vita kila kukicha, huku raia wanapoteza maisha. Unakwenda kurekrite bajene kutoka Kakuma, baadaye hapo uende Uganda, uende urekrite bajene wengine, baadaye uende wapi, uende urekrite bajene wengine. Wanakuja kufia ardhi ambayo hata siku moja mpande mshuke mfanye mnavyofanya, hamtachukuaga teritwari ya Fizi kwamba iwe ya kwenu, hamtachukuaga Kongo kwamba iwe ya kwenu. Mtabakia kuwa hivyo tu ba peuple nomade, leo kesho kesho yake, as long as hamjakuwa na uelewa wa kusema kwamba mnatakiwa kuishi kwa pamoja na makabila mengine, hii mambo itakuwa inajirudia kila siku. Na ndo hapo kwenye niko nataka kuwa nawasisitizia kwamba nyinyi wakina Nyarugabo wanakuja wanawadanganya, mnakubali, mnakuja mnapigana, mnafia bure, hakuna faida yoyote. Familia zenu ndizo zinaomba, wao familia zao zinaendelea kustawi, wanawatumikisha nyinyi kwa maslahi yao binafsi. Hebu tufikirie leo hii tuseme kwamba mnatoka kule Kakuma mnakuja kupigana, wewe unafia vitani, mamako atafaidika nini? Kesho Moise Nyarugabo anakuwa ministri, mtoto wake ndiye anakuwa nafaidika na damu ambayo wewe mtoto wako alimwaga. Je, ule mtoto wa Moise Nyarugabo atakuletea nini? Hakuna kitu. Tushakuwa na maministri ba Kinyarwanda wangapi? Yeye mwenyewe Nyarugabo si alikuwa député maintes fois.
Nani wakina Azarias Ruberwa, ba ministre maintes fois, bali wafanyaga nini? Nini kenye mlipewa? Eske mliongoza nchi? Kabila ndugu yenu Hippolyte Kanambe aliongoza nchi miaka mingapi? Mlipata nini cha ajabu? Si hakuna kitu. Kwa hiyo tujifunze kuelewa kwamba huyu bwana anakuja kutudanganya. Kwa hiyo mwenye atakubali kushirikiana na Moise Nyarugabo, haya shauri yake, lakini wanaokuja Kongo hawako wanarudi. Utafikiri na utajua hii sio mara ya kwanza Nyarugabo kuzunguka makambi kuna na tafuta vijana wenye watakuja kupigana, sio mara ya kwanza, na wote wenye wanakujaga huku hawarudiagi. Shauri yenu. Watu wa 10 wameripotiwa kuuliwa na Kamanda Baudouin Ngaruye ambaye ameweza kutoa ruhusa ya M23 kuwapiga na kuwaua raia wasiokuwa na hatia. Na hii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaenda kinyume kabisa na utaratibu wa haki za binadamu huko maeneo ya Nyange ndani ya utawala wa Bashali tarafani Masisi jimboni Kivu ya Kaskazini. Ripoti nyingine ambayo tuko nayo hapa ni kwamba parseli nyingi Goma, Bukavu, Masisi, Rutshuru zimekuwa spolié deja na Wanyarwanda, familia za Kinyarwanda za kijeshi za Wanyarwanda, RDF, M23, Alliance Fleuve Congo na komunote yao ya Kinyamurenge wako wanachukua maeneo mbalimbali. Leo mnalala, kesho mnaamka mnakuta nyumba fulani pale kuko sura zingine zenye hazikukuwaka. Unaona hizo iko zinafanyika, ni kumefanyika hivyo maeneo ya Nzulo ndani ya jiji la Goma. Kulingana na ripoti ya ICCN inazungumzia kwamba wako wanafanya hivyo kuwaondoa Wakongomani wenye maeneo yao na wanakuja wanawaweka Wanyarwanda. Nafikiri kwa hili swala watoto wa Goma ni mashahidi, Bukavu pia ni mashahidi, Rutshuru, Masisi, Nyiragongo, Kiwanja, mnashuhudia kwamba leo mnalala, kesho mnaamka mnakuta sura zingine ndo zenye ziko zinatawala, sura zingine ndo zinaingia kwenye nyumba yenye mlikuwa mnajua kwamba hii ilikuwa ni nyumba ya mama fulani na hii ilikuwa ni nyumba ya baba fulani. So kitendo hiki ni kitendo ambacho kina viole pia sheria za kimataifa, na nafikiri Patrick Muyaya alisemaga kwamba hayo yote ambayo mko mnaona sasa hivi, mnaamka mnakuta watu wengine, sa Kongo itarudisha sehemu zake zote, haya mambo yote yatakuwa ni RFL. Kwa hiyo wala msijali, wale ambao wanakuja pale watarudia. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Jamani, kama wewe ni Kongole na unapenda justice ifanyike, tembelea rapport Mapping. Rapport Mapping itengenezwa na Baxpert ya Nations Unies. Walizungumzia vita ya kwanza ya Kongo, ya pili na mpaka hali yenye iko inaendelea Mkongo. Hii inakupatia picha ya wewe kuweza kuangalia makatili wauaji ambao wako wanasababisha mauaji ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kuanzie kwanza hapa nikusomee hii vita ya kwanza ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilianza kati ya miaka 1996 na kufikia mpaka Julai. Ilianza Julai 1996 na kwenda mpaka Julai 1998. Hii ilikuwa ni vita ya kwanza ya Kongo. Kuanzia mwezi wa saba mu 1996, jeshi la umu wanatumia jeshi la Wanyamulenge aka Watusi ambao waliweza kutoka Zaire na kufuata mafunzo ya kijeshi ndani ya jeshi la Rwanda inaitwa APR kipindi hicho nchini Rwanda. Wanajeshi wa APR walianza kupitia Burundi operesheni zao za infiltration ndani ya province ya Sud Kivu na kupitia pia Uganda operesheni zao za kudestabilize Nord Kivu na pia kuanza kurekrite baadhi ya wanajeshi wa FAZ kipindi hicho ndani ya jeshi la Mobutu.
na kuingia pia kujaza infiltration ndani ya jeshi la FAZ, jeshi la Mobutu. Unaelewa hapo ni kwamba wakati ule Mobutu iko naishi tu, tunaishi na hawa watu Wanyarwanda, wakatoka wakaenda kufanya mafunzo wapi? Rwanda. Wako wanafundishwa na jeshi la Rwanda. Sisi Wabembe Wafuliru hapo hivyo hatuna yetu habari, hatujui hata vya vita. Baadaye vike Burundi kulikuwa kuko utawala wa Watusi, wakapitia Burundi kwa ajili ya kuanza kuinfiltrate sasa operation zao mu Sud Kivu. Pia wakapitia Uganda kwa ajili ya kuanza kuinfiltrate wapi? Nord Kivu. Na vile vile ndani ya jeshi la Mobutu kuna wanajeshi wengine ambao tayari walikuwa washaanza kuwa infiltrate kwa kupewa rushwa, kwa kuahidiwa kwamba tukiangusha utawala wa Mobutu utakuwa hivi, mtapewa hivi, na jeshi likaanza kuwa infiltrate depuis mu miaka ya nyuma, depuis miaka ya nyuma avant 1996. Ona kwenye infiltration yetu ilianzia. Hii hapa niko nakusomea ni rapport Mapping. Sawa? Au umu niko deja mu rapport Mapping mu page ya 82, iko 589 page Mapping rapport. Sasa ukisoma utaelewa, na nimeona nitumie nafasi hii ndugu zangu, ili tuweze kwenda kwa pamoja, niwe na kusomea vipengele kwa vipengele, utaelewa tu hii vita kwenye ilitoka na kwenye iko inaenda. Banasema hivi ndani ya rapport Mapping, phase et les infiltrés ont eu lieu le 30 août 1960 près d'Uvira dans la province de Sud Kivu. Le 18 octobre, le conflit a pris un tournant nouveau avec la création officielle à Kigali d'un mouvement armé affirmant vouloir chasser du pouvoir le président Mobutu, Alliance des forces démocratiques pour la libération du Congo. Kigali, unaelewa? Kigali, le 18 octobre kukatengenezwa mouvement Kigali AFDL ije imfukuze Mobutu. Ilitengenezewa wapi? Kigali. Haiko kwamba ilikuwa ni mouvement ya Bazairwa, rebellion ya Bazairwa, ilitengenezewa Kigali. Sous les couverts de l'AFDL, dont les propres troupes, l'armement et logistique étaient fournis par les Rwandais. Les militaires de l'APR, de l'Ouganda, People's Defense Force, UPDF, et des forces armées burundaises, FAB, sont entrés en masse au Zaïre et ont entrepris la conquête des provinces du Nord Kivu et du Sud Kivu et du district de l'Ituri. Unaona sasa ndugu yangu, kisha ukiwa unaambie kwamba hii vita nzio tumepigana ni vita ya haba bajinga tu hapa ile kumilima. Hapana, Rwanda ndo ilikuwa na fournir logistique, Rwanda ndo ilifournir armement, Rwanda ikatoa wanajeshi pamoja na Uganda na Burundi kipindi hicho wakaingia wingi na wakachukua Nord Kivu na Sud Kivu pamoja na Ituri. Tunaenda au cours de cette conquête fulgurante, les éléments de l'AFDL, de l'APR et des FAB ont attaqué et détruit tous les camps de réfugiés Hutus rwandais et burundais installés dans les environs d'Uvira, de Bukavu et de Goma. Plusieurs centaines de milliers de réfugiés rwandais sont retournés au Rwanda, mais des centaines de milliers d'autres ont fait quoi? Ont tout comme les ex-FAR Interahamwe pris la fuite en direction des territoires de Walikale Nord Kivu et de Shabunda Sud Kivu. Pendant plusieurs mois, les militaires de l'AFDL APR se sont lancés à leur poursuite, détruisant systématiquement les camps de fortune des réfugiés et persécutant tous ceux qui leur venaient en aide. À partir de décembre 1996, le gouvernement de Kinshasa a tenté de mener une contre-offensive à partir de Kisangani et de Kindu avec l'aide de l'ex-FAR Interahamwe. La réorganisation de l'armée zaïroise en déliquescence s'est pendant avérée impossible à mettre en œuvre en un temps aussi court, renforcée à partir de février 1997 par des militaires katangais opposés au président Mobutu et ayant servi de l'armée gouvernementale angolaise, les ex-Tigres, depuis les années 1970, ainsi que par Kadogo le Petit en Swahili, recruté au fils de conquête. Les troupes de l'AFDL, APR et UPDF ont réussi à prendre le contrôle de Kisangani le 15 mars 1997 et celui de Mbujimayi et Lubumbashi au début du mois d'avril après la chute de Kenge et Bandundu. Les troupes de l'AFDL et leurs alliés ont arrivé au port des capitales et le président Mobutu a dû se résoudre à quitter le pouvoir le 17 mai 1997. Les troupes de l'AFDL sont entrées dans Kinshasa et le 25 mai, le président de l'AFDL, Laurent Désiré Kabila, s'est proclamé président de la République, rebaptisant en même temps le pays République démocratique du Congo. En quelques mois, cependant, les mesures autoritaires prises par le président Kabila, la mise en cause des contrats signés avec plusieurs entreprises étrangères et les refus de coopérer avec l'équipe spéciale envoyée par le secrétaire de l'Organisation des Nations Unies pour enquêter sur les massacres des réfugiés dans l'Est congolais ont fait perdre au nouveau régime ses principaux soutiens sur le plan international. Aya, kwa nini nimezungumzia hivi? Nimezungumzia hivi kwa sababu ya kutaka kukuonyesha kile ambacho rapport Mapping iko nazidi kusema kuhusiana na vita gisi ilikuya. Kuna watu wenye wako wanakudanganya wakikwambia kwamba hii vita iko kwa sababu tu ya watu wanataka kukamata, wananyanyaswa, sijui wanaonewa. Ni vita yenye ilipangwa tokea miaka na miaka. Hii miaka mamassacres zenye zilifanyika mu rapport mu hii nchi ni massacres za hali ya juu, na zote ziko humu humu ndani ya rapport Mapping. Wenye walihusika na mauaji ya raia mbalimbali sehemu mbalimbali ikiwemo Kasika, Makobola, Wangolobe, wapi Walolenda, yote ziko humu humu ndani ya rapport Mapping. Na wale maafisa mpaka mauaji ya Mutarule, Mupleni ya Ruzizi, wale maafisa wenye walihusika na yale mauaji wako ndani ya serikali mpaka leo hii. Unaona pale, mpaka leo hii wako ndani ya serikali. Sasa nini kinakuja? Kinakuja baada ya kufanya ile mainsertion na mamixage ya magrupu ya arme bila kufanya justice, inarudia tena, wanataka kile kile kitendo kifanyike, kwamba yeyote mwenye alihusika na mauaji, mwenye alifanya maviole mavole nini, waingizwe wote ndani ya armee nationale, waingizwe mu institutions za nchi bila kuwa jugé. Na hili ndio tatizo kubwa yenye serikali ya sasa iko inakataa, haiwezi kuingiza wanajeshi wenye walihusika na mauaji, ubakaji ndani ya serikali bila kuwa jugement. Serikali kwa njia moja inasema kwamba inaweza kusikiliza, kusema kwamba tumalize vita, tutumike pamoja, okay sawa, tuingie wote tufanye kazi kwa pamoja, lakini mixage brassage itakuwa iko ni individuel, mtu mmoja mmoja, kila mtu kivyake.
Haiko seme tuko na liste ya ba généraux 10 na wote waingie 10 ba généraux. Tuko na liste ya ba colonel 50, wote waingie mu armée 50. Tuko na liste ya hivi, tutaingiza ba Rwandais ile ile. Unasikia kale kaneno ka mwanzo nitaka tu nikwambie kwamba infiltration waliweza kuinfiltrer armée ya Mobutu. Wanyamulenge walitoka hapa wakaenda kufanya mafunzo ya kijeshi Rwanda juu ya kuja kuangusha utawala. Ushaelewa pale? Walitoka wakaenda kujifunza mafunzo Rwanda wakiwa waangushe utawala. Na ndo mpaka leo tena wako wanapigana juu ya kuangusha utawala. Wanyarugabo wako wanatoka hapa kwenda kurecruter bajene nje wakiwa waangushe utawala. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, tuache kudanganywa. Wapinzani wameenda Burundi kunana na Evariste Ndayishimiye na lengo la Ndayishimiye ni kutaka kuwasikiliza wana matatizo gani. Sawa? Mko mnatia fujo, mnataka kupigana na serikali. Hii haina faida yoyote ile kwa Kongomani, isipokuwa tu ni kunufaisha Kagame. Leo hii Kongo gisi iko nazidi kuingia matatizo, ndo gisi Kagame ye kwake iko na savourer maisha. So wenye wako wanateseka ni sisi wenyewe Wakongomani, watoto na ndugu zetu ndio wako wanahangaika. Kwa hiyo haina maana ya sisi kubaki katika distraction hivi, inabidi Wakongomani waungane wawe kitu kimoja. Tuseme leo wapinzani wanataka dialogue. Dialogue gani yenye wako wanatafuta? Eske dialogue ndio itamalisha vita ya Est? Na rais aliwaambia kama mnaona dialogue ndio itamaliza vita ya Est, basi mulete mapiste ya solution. Mulete mapendekezo kwamba mzee, ili vita iishe ya Est tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Ile sasa kama mnataka vita ya Est iishe, mwe huko Kinshasa mwingie kwa maposte, mkuwe ba ministre, mkuwe ba nani, mkuwe ba nani, kisha huku vita iko inaendelea, iko na maana gani? Kama ni dialogue, tuzungumze gisi tutamaliza vita ya Est. Hili ndio jambo la maana, lakini hapana kuleta mapendekezo aseme tufanye mixage na brassage kuba rebelle. Ile serikali inasema hii haitakuwa juu. Ndugu zangu, tukirudia mu mixage na brassage, je vous assure tunazidi kufanya influence ya Rwanda mu Kongo izidi kuwa mingi, Banyarwanda bazidi kutupandia mu mabichwa, Banyarwanda bazidi kututawala, na après 5 à 10 ans Banyarwanda tena bataanzisha vita nyingine. Unaona? Bataanza tena guerre nyingine tena, banaleta wengine ba RDF tena banaanza tena vita nyingine, nabo tena waingie tena mu Kongo. Ndio ile nikwambia bataenda banaingiza ingiza banaingiza ingiza banaingiza ingiza banaingiza ingiza mpaka jinsi watajikuta wanatu infiltrate mpaka kusome, na tunabakia kuwa watumwa wa Wanyarwanda. Kwa hiyo ni vyema sana tuweze kutekea kwa hilo. Tuishie hapo, tukutane majira ya saa 12.